Okay, kwa majina yako wewe unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Renard Jonas au kwa jina la maeneo haya naitwa Rasta Jeje. Ya, unaweza kaniita hivyo.
Ni umejizolea umaarufu sana kwa jina lako. Wewe unadhani ni kwa nini?
Unajua unapokuwa maeneo ya watu hivi vitu ni kawaida. Unajua unaweza kuwa na jina la ubatizo au la jina ambalo linatambulika na watu mbalimbali, lakini unapokuwa maeneo fulani kuna jina ambalo huwa linaibuka na linakuwa famous.
Linakuwa.
Kwa hiyo nimezoeka kwa jina hilo. Naita.
Okay.
Ya.
Asante. Tuko hapa natumaini sasa nyinyi ndio wadhamini wakubwa kabisa ambao mmeweza kutuandalia hili tamasha, japo kuna mtu ambaye anatambulika kwa jina maarufu kabisa kijiita Nginga mdogo kabisa. Vipi kuhusu hii safari ipoje?
Napenda kuwataarifu wateja wote wa Urafiki au ndugu majamaa wa Urafiki, tutakuwa na tour ambayo tumeiandaa tenda Matema Beach kwa ajili ya kurefresh mind kwa pamoja, wateja wetu wa Urafiki na wale ambao sio wateja wetu, lakini tumeandaa hichi kitu ili kuleta ushirikiano na umoja kati yetu. Najua bwana, kuna hizi biashara zinaendeka hapa na pale, lakini kwa sababu kama ulivyosema anajiita Nginga mdogo, ni kwa sababu ni kijana mdogo ambaye anachikia, anatafuta maisha, na kwa hatua moja au nyingine anaamini amepiga hatua. Na siku zote anasema lazima uamini katika mafanikio. Kama unaamini wewe utaweza kufanya vizuri zaidi, hivyo hivyo na Mungu naye anakubless. Kwa hiyo na yeye ameamini, anapenda kujifunza kwa walio wakubwa, na that's why na yeye hakujipa jina. Watu wamempa jina kwamba bwana, kwa sababu unaweza na tunakuona unataka kufika mahali fulani, basi uite Nginga mtoto. Kwa hiyo anajiita Nginga mtoto, ameandaa hiyo safari. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo safari siku ya tarehe 20. Tutaondoka hapa saa 12 asubuhi, tutaenda ku refresh mind the whole time mpaka kufika jioni. Tutaanza safari tangu kutoka Matema Beach mpaka Urafiki, na tumesema tutaihamishia Urafiki Pub kutoka sehemu hii hapa mpaka kuhamia kwenye gari. Tutakuwa na zile huduma zote ambazo walikuwa wanazipata kutoka Urafiki Pub maeneo haya, watazipata ndani ya gari mpaka Matema Beach na vitu vya namna hiyo.
Wow, naona ni party kabisa ya kibabe kabisa.
Yeah. Kwa sababu imekusanya watu wengi sana na tumepata udhamini kwa watu wengi sana. Kama unavyojua kijana anafanya kazi sio na mtu mmoja, anafanya kazi na watu wengi. Kuna watu kutoka TBL, kuna watu kutoka SBL na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wameona kwamba ni kitu cha kustajabisha kidogo, kwa sababu mtu kufanya kitu namna hiyo, kuhamisha pabu kutoka sehemu ya mjengo mpaka kwenye gari, watu wakapata huduma zile zile ambazo walikuwa wanapata wakiwa Rafiki na wakarefresh mbele namna hiyo, kwa na kitu cha ajabu. Kwa hiyo watu wategemee makubwa sana, kutakuwa na vitu vingi sana. Nikiwa kama mratibu wa safari hii, naamini wataenjoy.
Yes. Lakini umetutajia tu tarehe 20 ambao sasa ndo tunakwenda huko Matema, lakini hujatutajia mwezi wa ngapi?
Okay, ni tarehe 20 mwezi wa 11. Kama nilivyosema, tutaanza safari yetu hapa majira ya saa 11:30. Na tamani tumefanya hivyo kwa sababu tunataka tupate muda mwingi wa kurefresh mind tutapokuwa maeneo yale. Kwa hiyo that's why tumeandaa kwamba kuanzia saa 12 tutaanza safari, saa 11:30, saa 12 tutaanza safari yetu. Watu wote wakishafika hapa tutaanza safari ya kwenda Matema. Tunajua it take almost kama 2 hours na masaa mengine. Kwa hiyo kama watu watapata muda mwingi wa kwenda ku refresh mind, nadhani wataenjoy vitu vingi, kwa sababu utakuwa na vitu vingi, tumeandalia vitu vingi. It's just a surprise for them.
Okay.
So wasisite kuwepo maeneo haya.
Lakini hatujajua sasa hiyo safari, kwa mfano sasa mtu anahitaji pia kujoin na nyinyi. Hiyo safari inaweza ikakosti shilingi ngapi?
Okay, kwa upande, kwa sababu tumesema ni Urafiki Pub Tour na lengo ni kutaka kuonana na watu wengi wa Urafiki.
Yes.
Unaweza kuwa sio member wa Urafiki Pub, lakini ukawa ni mteja au ni mtu mwingine, unaweza kuungana na sisi kwa shilingi 12,000 tu, utaenda na kurudi. Then kwa swala mengine haya sijui ya chakula na nini utaweza kujihudumia, lakini zile burudani zote ambazo unazipata kutoka Urafiki la hasa nikisema mziki mzuri kabisa, vinywaji safi kutoka kwa wahudumu safi, utazipata ndani ya gari, na maana kutoka kwenye mjengo mpaka wapi, ndani ya gari utapata kuburudika.
Yes.
Sasa tumeona watu wengi wanafanya kitu, lakini sisi tumekuja na kitu amazing ambacho naamini itakuwa ni kitu kikubwa sana, na tunashukuru kwa sababu mashirika makubwa sana kama TBL na SBL wameamua kutuunga mkono, kwa naamini itakuwa amazing sana. So wasite kuja, 12,000 tu go and return ni kiasi kidogo sana kabisa, lakini vitu ni vikubwa sana.
Yes. Yes. Mratibu, lakini kuna kitu gani ambacho sasa unaweza ukaendelea kukimalizia kuhusu sasa safari hii? Ni kitu gani ambacho unaweza kumalizia?
Sina la ziada sana, lakini ninachotaka kuambia kwamba jamani, 12,000 itakufanya wewe urefresh mind. Kama ulikuwa na stress the whole year, kama mwaka mzima umepita saizi, tangia mwezi wa kwanza mpaka naenda saizi December, maybe ulikuwa na stress za kutosha.
Yes.
Sasa ni wakati wako wa kupunguza hizo stress, kwa sababu Urafiki Raha tumekuja na kitu.
Asante, pole na majukumu.
Tunamshukuru Mungu aisee.
Pole sana.
Asante sana.
Kwanza watu wangependa kufahamu sasa jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Michael Philemon Njebele.
Lakini kuna jina ambalo sasa mimi nimekutana nalo moja kwa moja sasa, ili la Nginga Mdogo ambalo umejizolea umaarufu sana. Watu wanapenda kufahamu ni kweli hilo jina sasa wewe umeshalipokea?
Sasa utafanyaje kwa sababu unakuta wadau ndio wanakuita hivyo, na ukiangalia hiyo mtu unayemtaja jina mwenyewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo inakuwa kama ni baraka tu kwangu, sioni kama ni mbaya. Kwa hiyo naitika, naishi nao.
Yes.
Tafanyaje?
Mimi nakushukuru sana Nginga Mdogo, nipende kutumia hili jina sasa.
Sawa sawa. Sio mbaya.
Kwamba nipende kutumia hili jina.
Ndio.
Naona sasa umeweza kutetea tour ya maana kabisa, ambao sasa hata sisi au mimi Mbali TV niko hapa kwa ajili ya hii tour ambao watu wanapenda sasa kufahamu ni namna gani wewe kama Nginga Mdogo umeweza kutuandalia hii tour. Sasa moja kwa moja wewe ndo tunapata sasa mawaidha yani ambayo information nzima sasa ya kuhusu hii tour. Imekaaje ili watu wengine wazidi kufahamu, maana wengi wameongea mengi, lakini wewe sasa ndo mlengwa mkubwa ambaye umeweza kutuandalia chini sasa ya Urafiki Pub nadhani, ambapo unaweza ukatuelezea.
Hii ni issue ambayo ni tulikaa na baadhi ya watu wa Urafiki Pub, jamaa zangu, ndugu zangu wa karibu, tukakuwa tunatafuta namna gani tuweze kutengeneza ukaribu na wateja wetu wanapoenda kupata huduma kwetu. Kwa hiyo tukawa tuwe na tour ya pamoja hiyo, twende Matema, tuka refresh mind, tu hivyo tu yani tufurahi, tukutane, hivyo tupige picha, mambo mengi tumeandalia na mambo mengine kama hayo.
Okay. Ni kweli umeandaa kitu ambacho ni cha msingi kabisa ambacho watu moja kwa moja wamekipenda kiujumla, kwa sababu tumeona mafanikio, kwa sababu watu wamekuwa wanakiposti sana katika mitandao, hususan hii tour imebeba watu wengi sana. Lakini wewe mwitikio umeuonaje?
Mwitikio naona ni mzuri, watu wanatoa michango, nafikiri karibia gari inajaa, nafasi imebaki chache sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, watu wamenisupport, watu mbalimbali nawashukuru sana, kwa sababu unajua huwezi kuandaa kitu afu unakuwa peke yako, pia hakinogi.
Ndiyo.
Wanasema kama kitu ni sherehe, sherehe ni watu. Kwa hiyo na watu ndio kwa wameitikia, tunashukuru kwa kweli. Tunaomba ndio kujitokeza wengine kama hapo, kwa sababu nafasi bado zimebaki kidogo.
Yes.
Ndio.
Na watu pengine unaweza ukawafahamisha sasa moja kwa moja kuhusu hii Urafiki Pub, kwamba labda sasa ambaye ni mgeni anaweza akafahamu sasa Urafiki Pub iko sehemu gani?
Urafiki Pub iko Tunduma Road, Maneti cha Tunduma Road au jirani na Ouagadougou Bar. Nyuma yake ndio ipo Urafiki Pub. Utapatikana hapo, lakini pia kwa mbele tuna huduma zingine za kifedha. Ni kama hapo mnaponiona sasa hivi, pia ni sehemu ya Urafiki, pia ni Urafiki pia.
Ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunatoa pia huduma za kifedha, NMB, ni huduma za kibenki, za kwenye simu, yani M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Pia tunauza mitungi ya gesi na vifaa vyake. Unaweza kupata pia hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Hili jina la Urafiki, mbona ni jina ambalo uliwaza nini hadi ukaita Urafiki?
Hili ni jina tu ambalo mimi mwenyewe nilikuta marehemu mzee, kulikuwa na gesti yetu kubwa hapo juu inaitwa Urafiki.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofungua hii pia nyingine tukaamua iwe Urafiki namba 2. Kwa hiyo nilikuta hata mimi nimelipenda kwa sababu limekaa vizuri, kama mnavyojua mambo ya marafiki nini hivyo yani. Kwa hiyo mwenyewe nalipenda. Kwa hiyo hata hiyo ofisi nyingine pia inaitwa Urafiki hivyo hivyo.
Na wengi wadau wengi wameweza kuchangia kwamba kuona kwamba kwenye safari hii kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitahakikisha sasa mtu ambaye anaenda huko kuweza kupata huduma zote, ikiani nikimaanisha vinywaji mbalimbali. Kwa hili swala sasa kwa wewe ambaye ndio mhusika, ni sawa kweli lipo hivyo?
Kama tulivyosema awali, watu ndio waende wakaenjoy, wakarefresh mind.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka yule mteja ambaye alizoea na akiwa hapa Urafiki anapata kinywaji, anapata nini, basi tumsogezee huduma ndani ya gari siku hiyo, kwa sababu tutaondoka na wahudumu. Kwa hiyo watakuwa wakitoa huduma kama zinazotolewa hapa ofisini, huduma za vinywaji vyote baridi na moto. Kwa hiyo hivyo tunataka watu waenjoy, wasijisikie bored, unajua.
Kwa sababu hatuendi msibani huko, unajua. Tunaenda kuenjoy.
Asante Nginga mdogo.
Asante.
Mi natumaini hata Nginga mkubwa akisikia wewe unaitwa Nginga mdogo atafurahi sana, maana Nginga mkubwa naye ni mtu ambaye pia ni mtafutaji mkubwa ambaye tunapasa kujifunza pia kutoka kwake.
Sasa.
Natumaini atafurahi sana.
Ya, kila mtu ana ndoto, watu tuna ndoto za kufika mbali, tunamtamani hata huyo Nginga mkubwa kweli, tunaona kama ni baraka tu tunaitwa, tunashukuru tu. Kwa sababu inatupa nguvu ya kupambana. Naona tufike huko kwa sababu tuna ndoto, kila mtu ana ndoto za kwake unajua.
Uko fresh kabisa.
Sana.
Naona umependeza sana.
Asante.
Nipe siri ya urembo wako. Naweza nikalipia hata gharama kidogo.
Sijajua.
Kwa jina unatambulika kama nani?
Tina Kibona.
Okay. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alice Paul.
Okay, na wewe dada unaitwa nani?
Naitwa Jessica Ngonyani.
Aisee, mbona mmependeza sana? Dada, mambo vipi? Kwa jina unatambulika kama nani?
Naitwa Shadia Charles.
Shadia. Umependeza. Asante. Nikiona kabisa tukiwa hapa sasa ni kwa ajili sasa ya hiyo safari ambayo tunakwenda Matema Beach. Tunaona kabisa jinsi mlivyopendeza, hakika mmetokelezea. Mimi napenda niwape pongezi hizi. Lakini mnaionaje hii safari sasa ya Matema? Nyinyi sasa kama ambao mtakwepo katika hiyo safari, nyinyi mnasemaje?
Sisi tunasema tunawakaribisha wengine, baadhi ya watu. Tunasema karibuni, tunaenda kusherehekea. Yaani kiukweli tuna amani, tunachanga 12,000, tuko vizuri kwa kweli.
Ndio.
Mungu atusaidie. Ndio hivyo tunawaalika hata wengine.
Kwa kumbe sasa kwa yule mhitaji ambaye anahitaji kwenda Matema Beach anapaswa tu kuchangia shilingi 12,000 tu.
Ndio.
Okay, lakini kama sasa mtu anakuja labda ni wa kiume anatakiwa kuja na mpenzi wake au inakuwaje?
Unatoa wote wanatoa wawili, 12,000 12,000.
Sasa mtu anaweza kaja hata single.
Ndio.
Anakuja. Sasa single kweli, single kama single?
Kabisa kabisa, si atapata huko huko.
Wacha wewe. Okay, lakini na katika hii safari sasa tukiona sasa imeweza sasa kuandaliwa katika hali ya juu kabisa, Urafiki Pub wakiwa wametuandalia hii safari kwa huyu tajiri mdogo ambaye anajiita Nginga mdogo. Huyu sasa leo nitafahamiana naye sasa kwa macho na watazamaji wanataka waweze kumfahamu na kumuona kwamba Nginga mdogo ni yupi. Lakini kweli kutakuwa na warembo wa kutosha?
Sana, tena sana.
Na mimi ambaye kama siwezi kuogelea inakuwaje?
Tutakufundisha. Wanawake wapo wanaojua kuogelea. Tunakufundisha.
Dada, wewe unasemaje kuhusu hii safari? Ndio.
Hiyo siku ifike salama, tuwai tufike Matema Beach.
Okay. Na wewe dada unasemaje kuhusu hiyo safari?
Sisi tumejiandaa vizuri, tunawakaribisha watu wote, wateja wetu na wasiokuwa wateja wetu, tunawakaribisha sana sana. Tuko vizuri kwa kweli.
Asante. Nimesikia kwamba eti kama hata mtu hajui kuogelea wa kiume mnamfundisha kweli?
Ya, tutakufundisha, hamna shida.
Shadia, kweli?
Kweli.
Mimi sijui kuogelea.
Tutakufundisha mimi.
Jamani, naona nimepata kabisa mtu wa kunifundisha kuogelea. Kwa hiyo hata wengine pia wasisite kuja, maana watakuwa wengi wafundishaji kwa ajili ya kuogelea.
Yaani tutakuwa ni wengi wengi, mambo mazuri yatakuwepo, tunawakaribisha sana.
Majumba ya kifahari.